Vijana wao tunajiandaa kwa ajili ya kila mchezo unaokuja mbele, kwa sababu leo hii ndio mechi ya kwanza kwa tunaona sasa mlango ushafunguka katika mechi nyingine ambazo zinakuja mbele. Kikubwa waendelee kusapoti, wajitokeze katika viwanja kutupa support. Sisi tutapambana kwa 100% na katika kila mchezo Mwenyezi Mungu akipenda inshallah kwa neema zake tutafanya vizuri katika michezo yetu.
Baada ya ngwe hii inayofuata ni dabi ambayo itakuwa ni miongoni mwa michezo ambayo mtacheza kwenye ngao ya jamii. Akili na ya huko, nini ambacho unakifikiria?
Kikubwa ninachofikiria ni sisi kama wachezaji kwenda kupambana katika mchezo huo. Kwa hiyo ni sisi kuweza kujiandaa vizuri na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu maandalizi mazuri tutakayofanya sisi basi ndio atatupelekea kufanya vizuri katika mchezo huo. Kikubwa tu ningerudi kwao tena mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi hiyo tarehe 8. Tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo na tutapata matokeo mazuri pia katika mchezo huo.
Wategemea ushindi wenyewe kwenda finali?
Siwezi kusema kwamba wategemee tu ushindi bila sisi kufanya maandalizi mazuri. Kikubwa sisi ni kwenda kujiandaa vizuri na wao wajitokeze katika eneo la kiwanja tupe support. Sisi tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri.
DICKSON JOB, kwa namna ambavyo mliona timu yenu kuanzia South Africa mlipokuwa kwenye Toyota Cup, hapa leo mmecheza mchezo wa Yanga Day, mnakwenda sasa kuanza ligi rasmi kufungua msimu. Nini ambacho naweza kuzungumza na mashabiki wa Young Africans kuhusiana na timu yako baada ya kuiona kwenye hapa kipindi cha pre-season?
Kikubwa timu yetu ni nzuri kwa sababu tumefanya maandalizi pia mazuri, na hata ukiangalia wachezaji ambao tupo ni quality nzuri sana wachezaji. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuweza kushirikiana kwa pamoja na kuweza kuwapa mashabiki zetu kile kitu ambacho wao wanahitaji na kuweza kufanya vizuri katika msimu huu. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini timu yetu ni nzuri, lakini tuungane kwa pamoja sisi mashabiki, viongozi kwa pamoja kuweza kuweka ushirikiano tuweze kufanya vizuri kwa pamoja.
Kwa namna ambavyo wapenzi wa mpira na mashabiki wengi wanaitazama Young Africans ni kama timu ambayo imekusanywa na mastaa wengi sana, inaundwa na mastaa wengi sana wa soka Tanzania. DICKSON JOB, mkiwa kambini nyinyi na wachezaji wote kwa ujumla, mnazungumza nini mwafaka wa Young Africans kuelekea msimu unaokuja?
Sisi wote wachezaji tumesajiliwa katika timu hii kuweza kuitumikia nembo ya Yanga na kuweza kuwapa furaha mashabiki zetu, lakini kuweza kufanya vyema katika mashindano yote. Kwa hiyo muhimu ni sisi kuweza kutiana moyo katika kambini, bwana, tumeitwa hapo kwa pamoja, lazima tushirikiane. Haitegemei kwamba wewe una ukubwa huu una ukubwa huu, lakini tunapokuwa timu basi lazima wote kwa pamoja tushirikiane. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hakuna mtu yote mkubwa. Tunapokuja uwanjani basi wote tunakuwa wadogo, tunaitumikia nembo ya Yanga na kuweza kufanya vizuri.
Mko Champions League, wananchi wanataka kombe Dickson.
Hilo sisi tunalitambua na tunaamini tuna deni kwa mashabiki zetu katika msimu huu, kwa sababu viongozi wao wameimaliza kazi yao ya kuleta wachezaji quality nzuri. Kwa hiyo ni sisi wachezaji kuweza kujiandaa vizuri na kuweza kufanya kitu kizuri na kitu bora ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano hayo yanayokuja.
Na mchezo wa mwisho mgumu, mchezo unaofuata ni mchezo mgumu dhidi ya Simba. Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huu ambao kwa sasa hivi wote wanawaza mchezo wa Simba.
Mimi nadhani hilo nilishalijibu mwanzo. Ningependa tu kuwaomba mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi tarehe 8. Tunaamini tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri.
Asante Skipper.
Shukrani.